Methali 1 mstari wake wa 10. Methali 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Amen.
Hiyo ndio neno ambalo Mungu ametupea leo kwa sababu ya vijana. Why? Kwa nini niseme hivyo? Huwezi kuniambia ati wewe ulipita tu haukuwa kijana. Hapana. Leo umekuwa mzee tu haukuwa kijana. Hapana. Ulipita katika njia ya ujana. That's why uko hapa sasa hivi, wewe ni mama, wewe ni mzee, una watoto, una wajukuu, una nini, una vitukuu. Ulikuwa nani? Kijana.
Yes.
So Suleimani kwa akili na hekima ambayo Mungu alimpea anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Ninataka kunena kuhusu kushawishiwa, roho ya ushawishi. Kama unajua kushawishi, inua mkono. Hebu nione. Inua mikono yako kama unajua kushawishi. Hamjui kushawishi. Kama unajua kushawishi, inua mkono wako nione. Bwana asifiwe. Mamiria, unajua kushawishi? Roho ya ushawishi ndio imeua watu wengi. Wengi leo wamekufa kabisa, wamezikwa, wako chini ya hii mchanga kwa sababu ya kushawishiwa. Sasa Suleimani kwa akili na hekima aliyokuwa nayo akasema, mwanangu, mimi nimekaa na baba, nimekuwa namsikiliza baba. Kuna vitu babangu alikuwa ananiambia ninafanya. Kwa miaka ambayo nimepata kuishi na hekima ambayo Mungu alinipea, nikakuja kunotice kitu kimoja ya kwamba wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Bwana asifiwe. Swali inakuja kwetu, mbona leo tunasikiliza wenye dhambi? Unajua kuna watu wamepoteza vitu ambavyo vingewachenga. Leo wangekuwa na heshima, leo wangekuwa na baraka, leo wangekuwa na fedha, wangekuwa wanaishi maisha ya kifahari inayopendwa kama wangefunga masikio yao kutokusikiliza watu wa pembeni wanasema nini. Hii ndio roho chafu ambayo inatesa leo kanisa, inatesa mpaka imeua mpaka hata na watumishi wengine wa Mungu. Roho ya kushawishiwa. Kuna mama ameshawishiwa, amekimbia, ameacha ndoa. Kuna watu wameshawishiwa, wameacha kazi. Alikuwa anafanya kazi mahali pazuri, anashawishiwa ati hapa haulipi vizuri, enda utapata kazi mahali kwingine. Anaacha hiyo, akifika huko mlango imefungwa. Anarudi anasema nilikuwa, wanamwambia wewe si uliondoka ukaenda kutafuta kwingine, maana huko wanalipa vizuri. Hata akirudi anapata tayari wameajiri mtu mwingine. Roho ya ushawishi. Ulikuwa unasali, unaomba, unamtafuta Mungu, shetani anakuja kushawishi akutoe kwa neno. Suleimani anasema, mwanangu, mwenye dhambi ukikushawishi. Na hii ndio ilishawishi au wana Adamu wakatoka katika shamba la Edeni. Hakuna kitu mwanadamu angekuwa anakosa. Angekuwa anataka chakula kipo, alikuwa anataka maji yako, alikuwa anataka vinywaji vipo. Kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anataka kilikuwa kipo tu. Biblia inasema Adam alikuwa anaishi maisha mazuri, maisha ya kifahari, kila kitu kilikuwa kipo. Lakini shetani akakuja na silaha moja tu. Shetani alikuja tu na silaha moja. Alikuja na roho ya ushawishi. Akasema ngoja huyu, hata kama Mungu amemwambia kwamba yeye atatawala wanyama, hata kama Mungu amemwambia kwamba yeye atatawala kila kitu, kwa sababu Mungu alimwambia Adam, utatawala ndege wa angani, utatawala wanyama wa porini, utatawala hii na hii, utatawala bustani hii, utatawala kila kitu. Mungu alikuwa amempea opportunity na uwezo wa kutawala. Adam alikuwa anatawala, alikuwa anatawala mpaka simba, mpaka wanyama wakali, alikuwa anawatawala, alikuwa na uwezo wa kutawala. Lakini shetani akatambua roho ya kutoa huyu kwa Mungu ni kumshawishi. Akakuja na hiyo, akaingia kwa Hawa, akamwambia hivi, ati ndio Mungu alisema ati mtakufa, hiyo ni uongo, sijui fanya hii, fanya hii. Hawa akashawishiwa, akatenda dhambi. Alipotenda dhambi, nini kilifuata? Hata wewe shawishiwa utende dhambi, nini itafuata? Ndio unapata kuna mtu alikuwa anasifu, anaabudu, anamtafuta Mungu. Mafuta ya Mungu alikuwa juu yake, uwepo Mungu ulikuwa juu yake. Alikuwa anaishi maisha ya kifahari. Baada ya kushawishiwa tu hivi, unaona anaondoka katika neema ya Mungu, uwepo Mungu unaondoka. Baada ya Adam kuasi Mungu akashawishiwa akaondoka, ile simba ikakuwa kali kwake. Biblia ikasema, Mungu akisema kwa jasho lako utakula. Sikiliza sasa. Ukishawishiwa tu mkose Mungu, laana inakuja, masumbufu yanakuja, mahangaiko. Ndio naona mtu alikuwa mzuri, unasema mbona huyu alikuwa hivi, mbona anaishi hivi? Roho ya kushawishiwa. Suleimani, Mungu akiwa amemtia mafuta, anawaambia vijana, sikizeni, msishawishiwe. Vijana wengi wengi leo wanashawishiwa, twende tuibe, Twende tuibe, twende tufanye hii. Twende sijui tufanye hii. Wanaingia kwa mambo, wanashawishiwa na wengine, wanawashawishi. Unataka pesa? Unataka kutajirika? Usimsikie babako, sijui twende tufanye hii, twende tufanye hii. At the end of the day, na unaona wanatafutwa na polisi. Wengine leo wengine wanashawishiwa, wanaenda kuiba. Wanafika huko wanapigwa na polisi risasi, wanakufa. Mama anashawishiwa, anakimbia, anaacha ndoa yake. Anaanza kuhangaika. Haleluya. Unapita poma lilikuwa lako, unaanza kulia machozi. Haki ningevumilia tu. Sasa ona sasa. Mwenye alikushawishi alienda. Haleluya. Mwenye alikushawishi ati hapo unahangaika, hapa ni shida, hapa sijui nini. Amekimbia na kuangalia kwa umbali. Roho ya kushawishiwa. Praise God. Biblia inasema mwanangu, usikubali mwenye dhambi akushawishi. Suleimani anasema hivi. Mstari unaofuata anasema hivi, sikiliza. Mstari unaofuata, mstari wa 15, anasema mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Sikiza. Mpaka Mungu mwenyewe anasema usiende nao. Hao watu ni wauaji, usiende nao. Hao watu ni waharibifu, usiende nao. Unaenda nao kwa nini? Mungu anasema usiende nao, usishikane nao. Kwa sababu ya ushawishi. Wanakushawishi twende wote. Twende disco matanga, twende. Mwingine alienda, tulikuwa tumeenda kuhubiri kule vijijini. Na ni mtoto kabisa mchungaji. Tumeenda kwa matanga kuhubiri kule. Mtoto anashawishiwa na wenzake, anaingia kwa kikundi, kumbe hao wameona watu wako wanaimba, wanasifu. Hao nao wanaenda usiku kwenda kuvunja kwa nyumba mwingine. Ati tumeona hao wako hapa, twende tukavunje, tuchukue, twende tuchukue mali ya hiyo boma. Wakaenda wakarukia kwa fence. Kumbe yule mzee siku hiyo alikuwa amenunua mbwa mpya, ameiweka hapo mbwa, amenunua mbwa siku hapo ndani ya hiyo fence. Na ataambia watu. Sasa hao wakaenda wakaruka. Walipoingia hivi, mbwa ziliwararua. Sisi tuliambiwa, tulipigiwanga simu, kimbia maana hamtapata yule kijana, hamtampata. Kufika hivi mbwa zimekata, ukiangalia mpaka mikono hakuna. Analia vitole vimetoka, mbwa ilikata mpaka vitole vyake. Usiku tukipeleka hapa district, kufika huko na anaambiwa hii vitole vishakufa, hii vitole vishakufa. Maana vitole kumbe vikikatwa inatakana vikimbizwa haraka. Zile vitole zishapoteza nafsi. Sasa hii mkono haiwezi kushoma hadi irudi kuwa normal tena. Tutaangalia roho ya kushawishiwa. Mbona unashawishiwa? Suleimani anasema usikubali. Mungu anakushauri twende mahali fulani wanapeana pesa. Fanya hii utatajirika. Fanya hii utafaulu. Suleimani anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usiende nao. Hawa watu ni wauaji. Hawa watu ni wabaya, ni katili, hawamheshimu Mungu. Na hii roho ilikuweko ndio ilimtoa Adam, roho ya ushawishi. So unataka kufanikiwa, unataka Mungu ainue maisha yako kijana, sikiza. Usishawishiwe. Wakikwambia waambie no, mimi niliokoka. Ambia mimi niliokoka, mimi siwezi kwenda kulewa. Unashawishiwa unavuta bangi. Unashawishiwa unaenda kwa madawa ya kulevya. Unashawishiwa unaenda kuvunja mahali mnaimba. Roho ya kushawishi. Jaribu kufuta bangi kidogo, jaribu kufuta sigara. At the end of the day wewe ndio utakuwa kufuta sigara. Wewe ndio utakuwa kutafuta mapombe kwa vijijini. Iko wapi leo niende nikunywe? Haleluya. Suleimani anasema mwanangu, wenye dhambi wanapokushawishi wewe usikubali. Usiende nao. Wanakuambia twende hivi, unaambia hapana, mimi niliokoka. Mama, unataka maisha yako uishi maisha mazuri? Ndoa yako idumu miaka mingi, iwe ndoa ya furaha, ndoa ya amani. Usikubali kusikiliza watu wa pembeni. Hadi mtu anakushauri hata kwa hii pombe unaumia tu. Mume wangu sio angefanya hii, angefanya hii. Wana mume wangu alivyonifanyia hiki na hiki na kile. Unaanza kushawishiwa kwa sababu ya watu wa pembeni. Anakuambia mimi nakula vizuri, nalala vizuri, naishi vizuri, anakushawishi. Ama kuanza nao ndoa, sikiza. Au kuanza nao hiyo maisha. Au kama umefika hiyo step, vumilia. Mungu naye atakufikisha kwa hiyo level unataka ufike. Lakini wewe leo unashawishiwa. Pia anataka awe na nyumba ya kifahari, anataka apepwe na gari, apepwe na pikipiki. Yaani mwendo kidogo hawezi kutembea. Mama fulani huwa anabeba, mbona mimi natembea na mguu? Haleluya. Mama fulani amenunuliwa hii nguo, mbona mimi natembelea mabaraka? Mama fulani alishukwa vizuri nywele, mbona mimi yangu inakaa hivi? Nashawishiwa, anaanza kumlaumu mumewe. Mbona unifanyii hii? Mbona unifanyii hii? Mbona mafuta yangu yenye nilikuwa najipaka leo sijipake? Oh my God. Wewe unataka kwenda level yenye haujafika. Unashawishiwa, anaanza Pata mpango ya kando. Mpango ya kando atakununulia viatu. Mpango ya kando sio atakufanyia hii, sio atakufanyia hii. Mama kabisa mwenye uko kwa ndoa unashawishiwa na wamama wabaya. Wanakutoa kwa ndoa yako. Unaona mume wako ni mbaya. Yule anayekununulia ngoja mume wako akuteme. Wewe kama utaishi naye. Juzi nipate mwingine analia na ni Muislamu. Ni Muislamu kabisa analia. Ananiambia pastor, hii ujauzito nimebeba si ya mume wangu. Alishawishiwa. Alishawishiwa na bosi mwingine. Na ni bosi wake ameenda kufanya kazi kule. Kumbe yule bosi anamfuatilia yule mama, anamfuatilia yule mama, anamfuatilia yule mama. Mwisho ikatokea yule mama ako na ujauzito yule bosi. Mzee wake akashangaa akasema, mbona naona ujauzito? Iko nini? Niambie. Hallelujah. At the end of the day yule mama alifukuzwa. Nimeenda nikapata ameweka hapo rat and rat. Ameweka hapo sumu. Anasema nataka tu nikunywe tibu ya ng'ombe ama rat and rat nikufe. Sasa mchungaji, kabla nikufe nataka hao watoto wangu wawili unichungie. Maana mimi nakufa. Mimi nakufa. Haleluya. Anasema mimi nakufa, hao watoto wangu wawili, mama pastor, wasiteseke. Maana mimi siishi. Hii ujauzito yenye niko nayo na hata sijaambia mama, kwa maana baba yake aliaga. Sasa anaishi na mama na wanaishi kwa plot tu, hawana mahali pa kuishi. Sasa nasema nimekuwa mzigo kwa mama. Kila mara mama, yani mama ndiye amekuwa kunishughulikia na yafaa mimi nimshughulikie mama. Naona uchungu wakati naenda mama anaenda kufanya vibarua kule, aende alimie watu, apalilie watu mahindi, ndiye akuja anunue kaunga tu kule. Pastor, nasikia uchungu. Haki nimenunua rad and rad na nimeona tu nikunywe hii sumu. Alafu hao watoto pastor uende ukae nao. Nikasema hivi hapo ndio umefika. Akasema yeye hata sumu ndio hii. Akanionyesha kabisa sumu. Nimeshanunua. Imebaki tu kukunywa. Nikamwambia niambie nikuache. Ndio akaanza kuniambia alivyoshawishiwa na wamama. Wale wamama wakorofi wenye hawana ndoa. Wale wamama wakorofi wenye hawadumu. Wale wamama wakorofi wenye walishaua kabisa waume wao, wengine waliua wakazika. Amen. Nimewahi ona mwingine ameshaua mume wake. Amemzika Yesu sasa anaendesha magari ya mume wake. Aliua. Sema huyu mume akufe, mimi nitawale hii mali. Aliua mzee wake. Akapata mama kama hawa, akamshawishi, akamwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Pata mtu atakusaidia, pata mtu atakulipia sijui nini, pata mtu atakufanya utakuwa mrembo. Sasa baadaye yule mtu amemwacha, mama anateseka, analia, yule mtu anamtafuta muone. Aliblacklist namba zote yule mtu mwenye alimshawishi. Anamtafuta hata ajui ako wapi. Roho ya kushawishiwa. Wengine wanashawishiwa mpaka mashuleni, kimbia hii shule usisome hapa, enda usome kwingine. Wanashawishiwa wengine kufanya madhara shuleni, wanashawishiwa. Mnasikia habari, watu wanashawishiwa wanafanya vitu vibaya. Roho ya ushawishi. Suleimani anasema nini? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali, usitembee nao, waache. Maana hao watu ni wabaya. Hata wenyewe wanajijua sisi ni wezi. Wanajijua sisi tunadhulumu. Wanajua sisi hatuna ndoa. Wanajua sisi si wa kwenda mbinguni, na wao wanashikana nao. Haleluya. Wanafananishwa na mama aliyeua mtoto kwa Biblia. Katika kitabu cha Wafalme kuna mama aliua mtoto wake usiku wa manane, na akaamka akachukua mtoto mwingine. Walikuwa mama wawili, wakazaa watoto wote pamoja. Sasa usiku wakiwa wamelala mahali pamoja, mmoja akalalia mtoto wake akaua. Hapo asubuhi anaamka anachukua mwingine, kama huyu analala, nasema huyu ndio wangu, huyu si wako. Asubuhi akaendea Mfalme Suleimani. Kila mtu anasema huyu mtoto ni wangu, huyu anasema ni wangu. Mfalme akasema, sasa mtoto ni wa nani kwa hao wawili? Maana wote walikuwa na watoto. Huyu ako na mtoto, sasa mmoja ndio ako hai na mwingine amekufa. Mfalme akasema, nileteni upanga nikate mtoto. Wakaleta upanga. Mfalme akainua upanga anakata mtoto mwenye ako hai, awakawanisha. Anasema anakata huyu mtoto katikati, mmoja aende na mkono na macho na sikio na mguu na kila kitu. Mama ya mtoto aliinua mkono akasema, hapana, usikate, wacha huyu aende naye. Suleimani akasema huyu ndio mama ya mtoto. Kuna watu waliharibu vitu vyao, wanataka wakuharibu na wewe, wanakushawishi. Waliharibu maisha yao, wanataka ukishaharibikiwa wanakuacha, unakosa value. Wanaanza kukucheka. Hakika kalikuwa kanajipenda, kalikuwa kanajionyesha, kalikuwa kanafanya hivi. Hasa una leo. Leo amekuwa kusurura, hana makao kwa sababu ya roho ya ushawishi. Usitoke. Suleimani anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. So nataka nikwambie hivi, wamama wenye mko hapa, vijana wenye mko hapa, mtu asikushawishi. Asikushawishi. Tuko na watumishi wa Mungu wengine hata wameshawishiwa mpaka wameingia kwa Illuminati. Wameingia kwa Freemason, ukitaka kutajiri, hey, utakuwa na mali, utakuwa na nini. Leo utajiri yenye walipata inawatesa.
Wametoa wake zao, wametoa watoto wao kwa mashetani. Wanajuta, wana roho. Sikiza wewe, umeshawishiwa, umedonate mpaka unatoa familia yako kwa shetani kwa sababu ya kushawishiwa. Hii roho ilikuja kwa Yesu. Shetani wa ushawishi alikuja. Hakuchelewa, alikuja kwa Yesu mwenyewe. Akaambia Yesu nini? Unaona, wewe ni mwana wa Mungu. I know. Inajua wewe ni mwana wa Mungu. Inajua wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu. Ni alikuwa jingine shetani alikuwa anaambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Nini itakushinda? Badilisha hii mawe. Hii mawe. Ndio hebu nipe hiyo mawe. Uko nayo? Let bring it. Thank you. Anasema chukua hii mawe, wewe ni mwana wa Mungu. Badilisha hii mawe iwe mkate kule. Akamshawishi Yesu. Na unajua pia ilikuwa imesemaje mbeleni? Ilikuwa imesema Yesu amefunga siku 40. Yaani siku 40 hata hujakula, hata hujakunywa maji peke yake. Mbona shetani hakuja kumshawishi Yesu wakati ambapo amekula? Wakati anabadilisha mikate 5 kuwa kulisha watu ngapi? Watu 5,000. Mikate mitano na samaki wawili. Mbona shetani hakuja hiyo kipindi? Shetani anakuja wakati Yesu amefunga, ana njaa, ana uhitaji, ana kiu. Anamwambia badilisha hii mawe. Maana wewe ni mwana wa Mungu, iwe mkate ukule. Yesu alimwambiaje shetani? Mwambie imeandikwa, hatutaishi kwa mkate, tutaishi kwa neno. Pigia Yesu makofi. Tutaishi kwa neno. Sasa wewe unamjibuje shetani wakati anakuja kushawishi? Anakuambia unasikia ungefanya hii. Unasikia najua wewe ni mwombezi. Najua ni mwombezi, tafuta anointing oil ujipakeko. Ndio upako iongezeke. Haleluya. Sikiza, ninajua wewe ni nabii. Sasa tafutako maji kwa jumba ukuwe na maji kama hii yangu. Sikiza, tafutako maji kidogo uwe nayo, ukiombea watu unawanyunyuzia maji, unawanyunyuzia maji. Roho ya ushawishi. Sikiza nyinyi. Lini Yesu akachukua maji ama akanunua, akachukua mafuta akapaka? Mimi namuona Yesu akipaka tu wanafunzi wake mafuta wakati ambapo anaenda kusulubishwa, akiwaosha miguu. Hata leo kuna roho ya ushawishiwa, mtu anakushawishi. Ndio hata kama unaomba chukua yako kachumvi, chukua yako mafuta, chukua yako kitambaa ya red, chukua yako kitambaa sijui ya white, chukua sijui nini. Watu wanashawishiwa, wanafanya vitu ambavyo sio vya Mungu. Suleimani anasemaje? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usikubali. Akianza tu kushawishi, mwambie no. Yuko Yesu. Bwana asifiwe. Kwa tunafikiria nini? Yesu anaona tu vile unakushawishi. Maana hata baada ya shetani kumshawishi Yesu ati afanye nini? Amwabudu. Shetani baada ya kumshawishi Yesu akamwambia, ukiniabudu tu nitakupea mali yote, hii ni yangu. Shetani akamshawishi Yesu. Baadaye shetani baada ya kuondoka, Biblia inasema malaika akakuja akamtia nguvu. Pigia Yesu makofi. Shetani ukishamshinda, Yesu atatumana malaika watakutia nguvu. Wakikushawishi na ushinde, Mungu atatumana malaika, atakuja atayainua maisha yako. Ninamaliza nikisema hivi, unataka kubarikiwa, unataka kumuona Mungu, usishawishiwe kutoka kwa njia. Mahali penye uko hapo, Yesu yuko tu hapa hapa. Yesu anaona tu vile unatembea step zako, Mungu.